Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 5 2022, siku ya Jumanne. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu mimi naitwa Billy Daima na hii ni Mandai TV. Bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa mishahara gumzo, ahadi ya Rais Samia kwa watumishi ya gawa wadau, Mbowe na Askofu Bagonza washtukia serikali na CCM yaonya wanasiasa wanaochochea. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini pia ipo habari imeandikwa hofu daa ya tanda, Panya Road wajeruhi wengine 19 siku moja baada ya Rais Samia kutoa tamko. RC Makala atangaza operation maalum, 6 wakamatwa. Ukurasa ni ule wa pili, utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Na habari picha ni picha ya waliopata majeraha kutokana na uvamizi wa Panya Road. Lakini pia ipo habari inasema KKKT wazidi kufukuta vijana Konde wamwita Askofu Frederick Shoo. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3. Lakini Waziri Nape awapa neno wanahabari. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Mwema. Raia Mwema la watakia Waislamu Idi Mubaraka. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa mshahara mpya wazusha gumzo, TUCTA yawaambia wafanyakazi wasihofu, walishamalizana na Samia, na CCM yapongeza uamuzi wa serikali. Tundu Lissu na Mbatia watia neno. Ni neno gani hilo? Katika gazeti hili utapata habari hiyo ukurasa ni ule wa 4. Lakini ipo habari pia inasema makala na onyo kwa Panya Road. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Wadau wa habari na mambo manne muhimu kwa Samia. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Ipo habari pia inasema uagizishaji mafuta pamoja mjadala. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 9 wa gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari pia nasema mwanachuo anaendesha boda kujikimu. Mwanachuo anaendesha boda kujikimu. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandikwa Panya Road wavamia mtaa wa pora na wajeruhi 6 wakamatwa. Makala ataja mambo matano kuwadhibiti. Endelea na habari hiyo ukurasa ule wa 2 wa gazeti hili. Ipo habari pia nasema sheria ya uhuru wa vyombo vya habari ya uhuru wa vyombo vya habari kupitiwa. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini TUCTA hatuna shaka na ahadi ya Samia, linaandika hivyo gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hospitali CCBRT yaanzisha kitengo cha uzazi salama. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandikwa Daa yatangaza msako mkali wa Panya Road. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Majira. Ipo habari pia inasema wanahabari Afrika washauriwa kusaidia juhudi za maendeleo. Wanahabari Afrika washauriwa kusaidia juhudi za maendeleo. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Majira. Lakini ipo habari pia inasema mfugaji anusurika kuuawa. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Majira. Kiongozi mbio za Mwenge awasa watendaji. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Maneno yaliyopoteza sifa ya hifadhi kupewa wananchi, maeneo yaliyopoteza sifa za hifadhi kupewa wananchi. Habari nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini watuhumiwa mauaji ya mwalimu mbaroni, wanaotumiwa kusababisha kifo cha mwalimu watiwa mbaroni na jeshi la polisi. Nikiliacha gazeti hili la Majira na lisoma gazeti la Habari Leo ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Nape, rasilimali zetu zisiwe laana Afrika, asema inauma zinavyotesa wa Afrika, ataka sekta ya habari isaidie ziwe baraka. Samia kuongoza maadhimisho siku ya uhuru kwa vyombo vya habari. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. CCM yampongeza rais maslahi ya watumishi, habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4. Lakini serikali ya Afrika Mashariki zaboresha maslahi ya wafanyakazi, ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Nimalize kusoma kurasa za magazeti leo kwa kulisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika onyo kali kwa panyarodi. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili. Lakini waziri Nape avitaka vyombo vya habari kusaidia wa Afrika. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Ipo habari pia nasema CCM yampongeza Rais Samia kuahidi nyongeza mishahara. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Dr. Mpango ataka Afrika kuunganisha mawazo kujiendeleza. Habari hiyo nayo pia imeandikwa na utaisoma ukurasa ule wa 4. Zanzibar kuadhimisha siku ya wafanyakazi Mei 5. Kwa Zanzibar kuadhimisha siku ya wafanyakazi Mei 5, linaandika hivi gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na hapo ndio mwisho wa kurasa za magazeti hii leo siku ya Mei 3, 2022. Niwatakie Waislamu wote sherehe njema za Idi il-Fitr, Idi Mubaraka. Waislamu wote, Idi Mubaraka, Idi Mubaraka. Hongereni kwa kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini rai yangu, watu waendelee kutenda mema yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza kuyatenda. Asante na kwa heri.